Katika ulimwengu wa leo, teknolojia inakuwa kwa kasi kubwa na inaathiri karibu kila kipengele cha maisha yetu. Kutoka kwa simu za mikononi hadi magari ya umeme, teknolojia inabadilisha jinsi tunavyowasiliana, kufanya kazi na hata jinsi tunavyosafiri. Simu za mikononi za kisasa sio tu vifaa vya kupiga, bali ni kompyuta ndogo zinazoweza kufanya kazi nyingi. Simu hizi zina uwezo wa kupiga picha za ubora wa juu, kujivinjari mtandaoni na hata kufanya malipo ya kielektroniki. Mbali na kuwa na faida, teknolojia pia inakuwa na madhara zake kama kupoteza kwa nafasi za kazi kutokana na uboreshaji wa mashine na roboti zinazochukua nafasi ya binadamu, habari za uongo au kupotosha, na pia madhara kwa afya ya binadamu, matatizo ya macho kutokana na kutumia vifaa vya kielektroniki kwa muda mrefu. Teknolojia ina manufaa mengi, lakini ni muhimu kuwa makini na madhara yake na kuchukua hatua za kukabiliana nayo.
Teknolojia ina advantages na disadvantages. Pande moja inasaidia kwa sababu inarahisisha kazi, lakini upande mwingine, na ndio inatuadhiri sana, watu wengi wamekosa ajira. Hiyo ni namba moja. Kama ni maisha ambayo tunaishi, watu wengi kiafya imezoroteka sana, kwa sababu kama ni macho watu wengi wanasumbuka sana. Tufikapo ni mambo ya masomo, watu siku hizi wamekataa kutumia mawazo yao, wanatumia hii teknolojia kurahisisha mambo, kitu ambacho kimewafanya wengi kulala katika mambo. Yes.
Hii na hii technology mimi naona iko na madhara mingi sana. Hata kama ni mzuri, hai, tuseme ni mzuri 40%. 60 imetumiwa sana sana watu kuharibu. Unakuta mambo za aibu aibu zinaharibu hadi utamaduni wa Mwafrika ziko pale hivyo ndani. Kwa mfano unakuta mimi mtoto wangu siwezi mpatia simu yangu ya smartphone, labda kuna kitu nataka kutafuta kwa hiyo smartphone. Sasa unakuta ananga sasa ukitaka kusearch kitu fulani unakuta kuna picha zingine za kujanga pale hivyo za aibu aibu. Sasa unakuta mara nyingi inaharibu vitu mingi sana. Kitu kingine ya pili, kazi yetu ya Uber ama ya bodaboda ilikuwanga sawa, lakini saa hii unakuta inaharibu.
Jina naitwa Lucy. Naweza sema uzuri wa teknoloji imerahisishia watu kazi, imekuwa nzuri kwa communication, iko better na imesaidia watu bado kugain kazi, na bado iko na ubaya wake kwa watoto wadogo wakiwachiliwa sana kwa mambo na ma internet inawapotoza wakiwa wadogo, na pia sio sana but iko sawa.
Kushirikiana na kutumia teknolojia kwa njia endelevu, tunaweza kuhakikisha kuwa inaimarisha maisha yetu. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina ni Dahabo Liban.